Mimi naitwa Salimin Suleiman Kisamo, nagombea ubunge jimbo la Kawe kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF. Utakumbuka kwamba muda mrefu vyama havijapata ruzuku. Sasa hili limekuwa tatizo kubwa kwenye vyama kufanya kampeni za nguvu kama tulivyozoea miaka mingine. Lakini pamoja na hivyo bado wanachama wanajikusanya na kampeni zinaendelea pamoja na ugumu wake, lakini tuna sera ambazo tuna imani zikiwafikia Watanzania, na ndio juhudi yetu kwamba sera ziwafikie Watanzania ili Watanzania wafanye maamuzi kulingana na sera zilizopo na ni kwa namna gani zinaweza kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo tuna imani tutafika. Tutafika. Lakini pia kuna kukatishwa tamaa na hali ilivyo, kwa sababu mtakumbuka pamekuwa na wagombea wengi wamekatwa katwa sana. Sasa unapokatiwa wagombea, kwanza una juhudi yako ni kuwarudisha kwenye ugombea. Sasa kuna muda mwingi unapotea pale wakati tunafanya hizo harakati. Lakini tunashukuru wako baadhi wamerudishwa, wako ambao bado hawajarudishwa, na inawezekana wasirudishwe kabisa kwa sababu muda umeenda sana. Na ikishafika hatua ya kukata rufaa kwenye wasimamizi wa uchaguzi, ikafika kwenye tume, tume ikishaleta majibu kwamba haiwezekani, kwamba haiwezekani tena, labda usubiri baada ya uchaguzi kuna nafasi nyingine ya kwenda mahakamani, vitu kama hivyo ambavyo nafasi yake ni ndogo sana. Uchaguzi ukishamalizika, mtu akatangazwa kwenda mahakamani, nafasi ya kushinda inakuwa ndogo sana. Ukishapoteza hizo nafasi za mwanzo za kwenye marufaa haya, huko mbele panakuwa kidogo pana tatizo, na hata unakata tamaa pia kwamba nikishakata rufaa nikaenda mahakamani, muda utaenda, hakuna utakachopata. Kwa hiyo watu wengi wanakata tamaa tu, wanaacha tu hivyo. Lakini changamoto ndio ziko hivyo. Unajua siku zote mwenye dola ana dola. Na hata hizo kanuni zinazowekwa ukizitizama ni kweli zinatokea kasoro ndogo, lakini ukiangalia hizi fomu sio kama mtihani mtu anajaza. Kwa mfano mtu anaweza akajaza amekosea jina lake herufi moja katika fomu moja. Hilo haliwezi kuwa tatizo kwa sababu fomu zingine zile fomu ziko nne na ndio za kujaza ili uzilinganishe zote ziko sawa. Lakini katika fomu nne labda herufi moja imekosekana. Sasa hili ni swala la kurekebisha herufi tu, kwa sababu kimsingi fomu iko sawa sawa. Ila katika kuandika kibinadamu mtu amekosea herufi moja, huwezi kumkata huyu ukasema hana sifa kwa kasoro kama hiyo. Na kasoro nyingi ziko namna hiyo. Mwingine ameandika mwaka wa kuzaliwa, labda amekosea mwaka wa kuzaliwa, lakini fomu nyingine ziko sawa, kasoro fomu moja imekosekana. Sasa hizo ni kasoro ambazo zinaweza zikarekebisha kama mtu ana nia. Makosa tunayofanya sisi watu wa upinzani kwenye hizo kujaza hizi fomu, ukiangalia fomu za sisi inaonekana zina makosa makubwa zaidi kuliko za kwetu. Lakini kwa sababu ndio mwenye dola, mara nyingi inafumbiwa macho. Na inapotokea mgombea wa sisi ana kasoro ambayo na mgombea wa upinzani ana kasoro, mara nyingi zinasuluhishwa ziishe ili wote muende mkagombee. Lakini ikitokea mwenye kasoro ni upinzani peke yake, mara nyingi hakuna suluhu. Sasa hili ni kama kuna upendeleo fulani hivi ambao walishasema kwenye kwamba lazima utumie dola kubaki kwenye dola. Mimi sikutegemea, ukiangalia miaka yote mitano sifa zinazopewa serikali na mambo iliyofanya, haikutakiwa itumie nguvu kubwa tena kurudi madarakani kwa sababu tayari kila mtu anakupenda. Una wasiwasi gani? Kwa hiyo tuna wasiwasi kwamba inawezekana wanajua walichofanya, kwamba watu mmoja mmoja wana hasira bado na serikali iliyopo, kwamba kuna mambo mengi ambayo hayafanyi vizuri. Sasa ndio huyo wana wasiwasi, ndio maana wanatumia nguvu kubaki, lakini haiwezi kusaidia kama sisi wapinzani tutajipanga vizuri, tunaeleweka kwa watu. Tofauti ni pale ambapo mtu anaweza kufanya jambo zuri, usilibeze lile zuri kwa sababu tayari lipo. Tunachotakiwa ni kusema lile ambalo halikufanyika kwa kiasi kikubwa, ambalo ndio kiu yetu. Kwa mfano ukiangalia hata mazingira tunayoishi ni mazingira ambayo hayafanani na uchumi tunayoelezewa kama umekuwa. Uchumi umekuwa, lakini maisha ya watu yako duni. Sasa sisi tunataka tukazanie maisha ya watu, kwa sababu huu uchumi uliokuwa, hata kama sisi tukirudi madarakani tutauendeleza. Lakini tuondoe hizi changamoto ambazo tayari maisha ya watu wana maisha hayako sawa sawa, tuyaweke sawa ili sasa nchi iwe sawa. Sasa tuna balance uchumi, lakini tuna balance na maisha ya watu. Ndio uchumi ulivyo. Huwezi ukawa unaelekeza nguvu upande mmoja, upande mwingine unauacha, unasubiri miaka inayokuja. Kwa sababu maisha ni ya kila siku, ambao ndio siasa, maisha ni ya kila siku. Ukisema uyaache ufanye vitu tu watu uyaache, mwisho wa siku utakosa hata kodi za kufanya hivyo vitu vingine, kwa sababu watu ndio wana uchumi wao ndio wanatengeneza hizo kodi za kufanya mambo makubwa. Sasa ukitumia uchumi mkubwa kwenye mambo haya makubwa, alafu uchumi ukapasahau, mwisho wa siku utakuta hata hao walipa kodi nao nguvu itapungua. Mwisho wa siku utakuwa huwezi kufanya chochote tena. Kwa hiyo tunataka tuinue na maisha ya watu nayo pia yaonekane yalingane na uchumi unaokua. Kimsingi kampeni zilitakiwa zianze tarehe 26 mwezi wa 8. Sasa unaposhughulika rufaa kwa utaratibu kiasi hicho, ni kwamba yule mtu atashindwa kufanya kampeni kuzunguka eneo lake lote. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa kama umemnyima haki hivi. Kwa sababu mimi nilitegemea mpaka kipindi hiki iwe hakuna tena mambo ya rufaa. Iwe anayegombea agombee, asiyegombea ndio hagombei. Kwa sababu ukiendelea kuchelewesha hivi afu baadaye ibaki wiki mbili unamwambia mtu afanye kampeni. Jimbo la Kawe kwa mfano ninavyolifahamu ni kama unaweza kuzunguka kata mbili tu.
Sasa huyu mtu hujamtendea haki huyu mtu, umemrudisha, lakini katika kipindi ambacho tayari umemrudisha ili akose, kumrudisha ili aweze kushinda. Kwa hiyo kuna hizi taratibu kidogo zimechelewa na sijui tatizo ni nini, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Kwa sababu kama ni swala la fomu ukizisoma, si unajua huyu mtu amekosea nini. Kwa hiyo simjibu tu kesho yake au baada ya siku mbili. Ni kweli ndio nchi nzima ni nyingi, lakini na imani hawa watu wa tume pia wako nchi nzima, hawako sehemu moja. Kwa hiyo kila mahali ingewezekana kabisa rufaa hizi zingesharudishwa majibu ili kila mtu ajue hatima yake. Mimi nafasi ya kushinda ninayo sana. Na ninayo sana kwa sababu unaangalia wagombea ambao wamesimamishwa na vyama vingine, lakini pia na vyama ambavyo vimesimamisha wagombea. Ukiangalia swala la vyama, tukiangalia hii miaka 10 ya Chadema, kabla ya Chadema ilikuwa CCM miaka mingi huko nyuma, na bado matatizo yakawa yalikuwa hivi hivi tu. Hakuna kilichobadilika kikubwa sana ambacho unaweza kusema CCM walifanya vizuri, amekuja Chadema ameharibu. Ni kama vile hali iko kama vile vile. Sana hii miaka 10 ambayo tumewapa Chadema, mimi nilitegemea mwanzoni wakati watu walivyoleta imani kwa Chadema na Halima Mdee, watu walipata imani kidogo kwamba panaweza pakawa na mabadiliko. Lakini ni ile miaka 5 ya mwanzo ambayo matunda yake yalikuwa pamoja kwamba ni kidogo, lakini angalau vilionekana vitu fulani kwamba vilifanyika. Lakini hii miaka 5 ya mwisho imekuwa ni miaka ya malumbano tu, kama hapakufanyika chochote. Na kibaya zaidi, wao wanaoshinda hizi nafasi, mawasiliano kati ya watu na viongozi yanakuwa ni madogo sana. Mtu anakuambia yeye ni mwakilishi, anawakilisha wananchi kwenye bunge, lakini haya mawazo ya wananchi anachukua saa ngapi? Kwa sababu hakuna hata mikutano, hakuna vikao ili uweze kuchukua mawazo ya watu sasa uyapeleke katika haya maeneo ya kuwakilisha watu. Hili nalo ni tatizo kubwa, na hili ni maeneo mengi. Lakini kwa kipindi kile limechukua nafasi kubwa kwa sababu hatukuwahi kuona mikutano ya mbunge na hata madiwani. Kwa hiyo unashindwa kujua hawa tunao tu kama uwakilishi wanawakilisha mawazo ya nani? Mtu anaweza kawa yuko katika safari zake, kipindi cha bunge anaondokea huko huko, hata wananchi wenyewe hana habari nao. Sasa unawakilisha mawazo ya nani? Kwa hiyo kuna tatizo. Kwa hiyo mimi na imani kwa nidhamu ambayo sisi chama cha wananchi tumejijengea na ilani yetu ya uchaguzi ilivyo, tukiifikisha kwa wananchi vizuri, hii ilani kwanza inatekelezeka, alafu inaleta nafuu kubwa sana kwa maisha ya watu ukiangalia jinsi ilivyopangiliwa. Kama tutapata muda kueleza tutaeleza kidogo. Na nidhamu ya watu waliosimamishwa bado ni tatizo pia. Mahusiano yao na watu hayaonekani kama yana heshima nzuri, ambalo tuna tatizo. Sio huyu anayekuja, maana sasa hivi pana malumbano, wanapitisha kanda, mtu anamsema mwenzake kwamba hana heshima, lakini ukiangalia huyu anayemwambia mwenzake hana heshima, heshima yake ikoje? Bado ni tatizo. Ni kama wanalumbana hivi. Lakini nikiangalia naona kama nidhamu zao zinafanana kufanana tu hivi. Kwa hiyo kiheshima mimi sioni kwamba watakuwa wametuzidi, kwa sababu sisi tuna nidhamu, heshima, tuna maadili, na uzuri kwamba chama chetu pia kimetulea vizuri, na ukiacha kulelewa na chama pia wagombea tunawatizama pia, sio kwenye chama tu, hata nidhamu zao wanapoishi na watu wanaishi. Usije kumpeleka mtu mahusiano yake na watu hayafai, ikawa tena ndio chama umekiangusha tena. Kwa hivyo tumezingatia. Kwa hiyo mimi nina imani tukiweza kufikia wananchi na sera zetu zinazohusika, uwezo wa kushinda upo mkubwa ukilinganisha na wagombea ambao wamesimamishwa. Nidhamu ya kuishi na watu nadhani nimewazidi kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia hata umri nimewazidi pia. Kule kuna umri pia na busara pia ni kubwa kuliko wao. Kwa hiyo na imani katika kuishi na watu na nafasi kubwa nzuri. Lakini pia ndio kweli Gwajima ana umaarufu kwenye mambo ya kiimani, na inawezekana ndio taaluma yake kubwa na ameiweza kwa kiasi hicho. Lakini unajua unapokuwa katika mambo ya kiimani kwa kiasi kikubwa kuna namna fulani hivi ya kama ubaguzi hivi, kwa sababu utakuwa unavutia kwako. Sasa hili pia linamtenga katika watu wa imani nyingine. Ukiangalia makanisa jinsi yalivyo, hata wakati anahubiri, na ndio ambacho kitu kinamgharimu sasa hivi kujisalimisha, kujiosha kwa watu, ili angalau kuwarudisha tu kwenye imani, kwa sababu huko nyuma katika mahubiri kuna mambo ambayo unakuwa umeyazungumza yanakwaza imani za watu wengine. Sasa hilo pia lenyewe pia limemletea kasoro kubwa ambalo watu hawaridhiki watu. Sasa wana imani huyu mtu ambaye tayari ashakuwa hivi, na ukiwa hivi maana ndani ya nafsi yako ndio ulivyo. Tukikupeleka katika mambo ya kushughulikia watu sasa wa imani tofauti, tuna wasiwasi ndani ya nafsi yako kuna kale kwa hakawezi kuondoka ghafla kiasi hicho. Lazima uwe na muda wa kukaondoa, ambao inaweza ikachukua muda. Sasa wakati unakaondoa kuna watu wengine watakuwa wanaumia. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba katika hali hiyo hakustahili kugombea nafasi ya ubunge, kwa sababu tayari alisha kwenda kwenye mambo ya imani zaidi. Lakini pia ukiangalia mahubiri yake ambayo alishawahi kusema huko nyuma kwamba nafasi ya kuwa mbunge au rais na cheo alichonacho yeye cha unajua tatizo liko hivi.
Ambaye amezoea kushinda ndiye anakuwa na pressure akishindwa. Sisi tumezoea kushindwa. Kwa hiyo hata tukishindwa tutaona kama hali ya kawaida tu. Hatuna sababu ya kuwa na pressure kwa sababu ndio hivyo. Ila cha msingi ni kwamba tumefikisha sera kwa wapiga kura. Wapiga kura wamefanya maamuzi, tunatakiwa tuyaheshimu kwa sababu ndio demokrasi. Unapokuwa mwakilishi kwenye jimbo kuna mambo ambayo unayasimamia, lakini la msingi ni sera za chama, kwa sababu hizo ndio msingi. Kwamba chama kikishinda kinasimamia 1, 2, 3. Miongoni mwa mambo ambayo sisi tunategemea kuyasimamia kama sera chama ambazo kwa kiasi kikubwa yamegusa pia hata kwenye vipaumbele vyetu, kwanza ni swala la haki. Haki kwa sehemu kubwa zimekuwa zikipotea sana, na ndio maana chama chetu kwa tukipigania siku zote haki sawa kwa wote. Ni kwamba haki kwa kiasi kikubwa imepotea. Ni mara nyingi umeshuhudia migogoro ya ardhi na dhuluma nyingi mbalimbali zipo bado, lakini wananchi ambao tunawawakilisha wakati mwingine wanaumia tu mioyoni, hawajui hata haki wanazipata wapi. Sasa sisi CUF tunajipanga kwamba wananchi wanatakiwa waelimishwe kwamba kwa namna yoyote ambayo ukiona haki unaikosa, nenda ofisini kwa mbunge umuelezee, kwa sababu ndio mwakilishi wako. Bwana, mimi kuna jambo moja, aidha nimedhulumiwa kiwanja au nimedhulumiwa nyumba, ili ujue pa kuanzia, kwa sababu elimu za watu wote ni ndogo, na tunaamini mtu kama mbunge ana nafasi kubwa na upana wa kuelewa mambo mengi. Kwa hiyo anatakiwa amsaidie huyu raia wake katika eneo lake namna ya kupata haki yake, kwa sababu mbunge anakuwa na fursa nyingi. Unaweza ukaingia kwa mkuu wa wilaya bila hata appointment, unaenda tu bisha, unaongea naye. Mkuu wa mkoa, unaweza kuongea kwa waziri, unaona, kwa nafasi ambayo imewekwa kama mbunge. Kwa hiyo ni rahisi kufikisha kero za watu au shida za watu kwa mahali husika. Sasa mbunge wa hivyo. Lakini tatizo ni kwamba wabunge wengi kwanza hawakai ofisini. Na mara nyingi wananchi hawajui kwamba mbunge ana ofisi. Unajua mbunge kwa ofisi yake ni Dodoma. Kwa hiyo akianza kufuatilia mbunge anasubiri labda mpaka mbunge aende Dodoma. Kumbe mbunge anatakiwa kuwa na ofisi kwenye halmashauri ya mji. Kwa hapa Kawe ofisi ya mbunge inatakiwa kuwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Anatakiwa na ofisi ya mbunge. Kwa hiyo awe anapatikana ofisini. Wananchi waelimishwe hivyo kwamba ili umpate mbunge uende ofisini kwake utatue shida yako, ambayo haielezewi hivyo. Sijui kama watu wanajua, lakini kwa nilivyopita kwa watu wengi hawajui kama ofisi mbunge anakuwa na ofisi. Hilo la kwanza. Lakini pia baada ya haki za watu kuna swala la elimu pia. Swala la elimu kwenye chama chetu ambacho ndio msingi mkubwa wa maisha ya watu. Ukitaka uwanyanyue watu kiuchumi na kimaisha, kwanza swala la elimu. Elimu isiyo na mipaka. Yaani elimu, mtoto asifike mahali hasomi kwa sababu mzazi wake ni maskini. Utakuwa umemnyima haki mtoto. Na sasa hivi tumeambiwa kwamba elimu ni bure, lakini watu hawaelezwi ni bure ya namna gani. Na watu wameridhika tu. Lakini hebu jiulize, elimu ya darasa la 12 ikawa bure, inamtosha mtu kufanya kitu gani? Kwa hiyo bado ni elimu ya mtu awe maskini tu. Sana sana unaandaliwa kuwa mtumwa tu, yani wewe ni mtu wa kutumwa, lakini sio mtu ambaye unaweza ukafika kwenye elimu ambayo unaweza ukatengeneza kitu. Sisi chama cha CUF, sera yetu ya elimu, elimu inatakiwa kuwa bure, kwa sababu ni haki ya msingi. Kuanzia darasa la kwanza mpaka upeo wa mtoto kuelewa. Yaani asikwame, amefaulu aendelee, amefaulu aendelee mpaka mwisho. Kwa sababu tuna imani kwamba mtoto akisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu akawa daktari kwa mfano, hawi daktari wa kumtibu mzazi wake au familia yake. Sasa kwa nini ile familia igharimie elimu ya milioni za shilingi kumsomesha mtu ambaye atakwenda kuwa daktari kwa kutibu watu wote? Hii inatoka kupashwa ya serikali. Watu walipe kodi, watu wasome, kwa sababu huyu mtu mwisho wa siku anafanya kazi za umma, umma ambao unalipa kodi. Kwa hiyo umma una haki ya kulipa kodi kusomesha watu kwa ajili ya kazi zake. Mtu anakuwa mwalimu, anakuwa daktari, anakuwa engineer, hafanyi kazi za nyumbani kwake, ni kazi za umma. Kwa hiyo kimsingi elimu haipaswi kulipiwa katika hizi nchi ambazo ni maskini. Vinginevyo ukisema elimu ilipiwe, maana yake ni kwamba umetengeneza matabaka, kwamba kuna familia za watu wenye matajiri ndio watakao kuwa na elimu na familia za watu maskini watakuwa kada ya chini. Kwa hiyo siku zote itakuwa ni aghalabu kumuona daktari amekuwa kutoka familia maskini unless apate mfadhili. Sasa hiyo tunataka tuiondoe, kwamba fursa ya mtoto kusoma iwe ni akili yake, isiwe uwezo wa uchumi wa mzazi wake. Ndio msingi wa CUF. Lakini pia kuna swala la afya pia. Afya ni haki ya msingi. Watu wengi wameathirika sana na afya. Afya imekuwa tatizo kubwa. Mtu akiumwa anaanza kuumia kwanza, atapata wapi pesa ya kwenda hospitali. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kaumia mpaka akafa kwa sababu tu amekosa hela ya kwenda hospitali. Sasa hii nayo tuiondoe katika afya ya msingi. Kwa sera za CUF tumelenga kwamba kila Mtanzania ifikapo mwaka 2025 kama tukiingia madarakani au na bima ya afya 85%. Lakini mwaka 2028 Watanzania wote 100% wawe na bima ya afya ambayo italipiwa na serikali, ili kuondoa hiyo sintofahamu kwamba mtu asije akadhurika na afya kwa sababu hana pesa afariki dunia. Leo tumeshuhudia gharama za afya ni kubwa sana. Gharama ni kubwa sana ukilinganisha na huko nyuma hata. Maana kuna watu ukiwaambia utatoa huduma bure za afya anakuambia haiwezekani. Lakini mimi nakumbuka kwenye umri wangu Wakati Mwalimu Nyerere akiwa madarakani, tulikuwa tunatibiwa bure, shule tunasoma bure, na hali ilikuwa vizuri tu, na uchumi ulikuwa unaenda. Sasa leo tuna rasilimali nyingi, tuna madini, kuna gesi, kuna mambo ya utalii ya kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuna fedha nyingi za kufanya hizo huduma ziwe bure, lakini ndio tunashindwa. Sasa tunashindwa kuelewa, wakati Mwalimu Nyerere watu walikuwa maskini, hatujatumia rasilimali za nchi za kutosha, lakini tuliweza kutibiwa bure, tuliweza kusoma bure. Kizazi hiki cha sasa hivi ambacho tuna uchumi mkubwa, kwa nini tunashindwa? Nadhani watu hawajaamua. Sasa chama cha CUF kama kikiingia madarakani, sera zetu ndio hizo, kwamba watu wasome bure, waende afya bure, lakini pia na kurekebisha miundombinu ya barabara za mitaa. Umeona walivyopita hapa, palivyokaa, ni watu wanaishi na ni walipa kodi. Sasa huyu mtu anaishi katika mazingira haya, ukimsifia kwamba umejenga flyover, umejenga sijui kiwanja cha ndege, umejenga sijui mtambo wa umeme, hakuelewi, kwa sababu maisha yake hayafanani na hivyo vitu unavyovifanya. Kwa hiyo sisi tuna uchumi unaokua kidunia, kwa sababu wao ndio vitu wanavyovitizama, au ambao wanataka sasa wawekeze kwenye nchi yetu, nchi za Ulaya na nchi zilizoendelea. Miundombinu tuliyotengeneza ndio ambao wanahitaji. Kwa lazima wakusifie na wakupandishe hadhi. Lakini wakati na kupandisha hadhi, watu wako huku chini hali yao ikoje? Ni kweli wakija tunaweza kupata ajira kupitia wao, lakini si kwa kipindi gani? Hawa watu umewaelimisha kiasi kwamba hata hao watu wakiwekeza wanaweza wakapata ajira kulingana na hizo kazi ambazo zitawekezwa na hao watu kutoka nje. Bado watu wako chini. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuhakikisha kwamba watu wanasoma, wanaelimika, ili hata kuja wawekezaji waingie kwenye hizo fursa. Sasa hivi ni ngumu sana. Mwenye sera za kurekebisha mambo ni CUF, lakini na mgombea ambaye bado yuko sahihi, ni mgombea ambaye bado yuko makini, mgombea ambaye anaelezeka hata ukimchunguza. Sisemi kwa kujisifu, lakini mimi nimeishi Madale kwa zaidi ya miaka 20. Sijagombana na watu. Naishi nao vizuri tu. Miaka 20. Kwa hiyo ndani ya Kawe hii nimeishi miaka 20 na sehemu moja. Kwa hiyo napafahamu vizuri na nina muda wa kupatumikia vizuri. Na haswa huu ukanda wa juu, kwa mfano ukipita hii barabara ya Bagamoyo upande wa juu, ni kama vile kata za shamba tu. Huwezi kuamini kama ni Dar es Salaam. Kuna njia nyingine hata hazipitiki kwa gari sasa hivi. Lakini tuna mbunge, tuna diwani. Alishapita CCM, alishapita Chadema, hali iko vile vile. Kwani tusibadilike? Kwa hiyo na imani tukibadilika kwa sera za chama hiki na uadilifu wa viongozi wetu, mabadiliko ni lazima yatapatikana. Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru sana Salmin, mbunge mtarajiwa wa Kawe. Labda